Shirika la raia na miungano zingine za raia jimboni Kivu ya Kusini ziliweza kuandamana hii siku ya tatu tarehe 8 Januari katika mji wa Bukavu kwa ajili ya kulaumu uchimbaji madini kiolela na isiyo halali ya wananchi wa China. Maelezo kamili naye Salif Banike.
Wote kwenye mrorongo wakivaa vazi nyeusi na bendera ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na mabando ambapo waandika "Tunakataa uporaji wa madini zetu na msako ufanyike ili kuwazibu vikali wanaohusika na huu uporaji wa madini za Kivu ya Kusini." Nene Bintu, kiongozi wa shirika la raia ya jimbo ya Kivu ya Kusini, aonesha kuhuzunika kisha kuona viongozi wenye kuwa mjini Kinshasa waliishia kumuomba liwali wa jimbo la Kivu ya Kusini kuacha hao wa China watatu waliokutwa na karibuni kilo 10 za dhahabu na dola 800 elfu za Kimarekani. Nene Bintu asema ya kwamba mali ya jimbo ya Kivu ya Kusini ni mali ambayo inatakiwa kuchangia maendeleo ya jimbo na sio kuishia mumifuko ya viongozi fulani kwa faida zao za kipekee.
Hiyo madoutes zote ndio zilituma tuna saisir justice, sababu tunaona kwamba Wachina wa mbele walifungwa, walisema walikuwa na $350,000, walisema pia walikuwa na 3 kilo, lakini wao walipotea na ile dhahabu ikapotea na pesa ikapotea. Na tour ya pili tunasikia walikuwa na 12 lingots na kiasi ya pesa nyingi, walisema mbele 800,000, kisha wanasema ni 400,000. Ile ni ilicréer doute mu opinion, na ndio maana sisi kama vile shirika la raia tulisema justice ndio inapaswa fanya maenquêtes, ifanye maenquêtes tujue nini ilifanyika.